Bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Ukutano wa King Cobra na Mfalme Odero imekuwa gumzo kidogo baada ya watu kushtusha mwanzo wa mwaka huu, ambapo tayari unakuambia bwana, mimi nakuweza kuishi kwanza mwaka mpya baada ya malengo makubwa. King Cobra kawa tishio kwa dunia sasa, ambapo unaambiwa wameweza kumfuga samaki nguvu ambaye huwa wanamtumia wakiwa na Pastor Ezekiel Odero na sehemu kubwa ambayo imekuwa kama sehemu ya maisha yako. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Na kunondoshia habari hii kutoka hapa makao makuu ambapo Odero kawa tishio kubwa baada ya kuonekana chumba anachoishi kina msukule wa aina ya nyoka, na hiyo nyoka ikisemekana alipewa na King Cobra. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, naweza kuambia kwamba kwanza kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Na kudondoshia vitu hivi nikiwa hapa nyanda za juu kabisa, ambapo nakuletea habari hizi na kukudondoshia vitu vyote ambavyo wamevifanya. Je, mijadala mikubwa ambayo imefanyika ni ipi? Unaambiwa bwana King Cobra tayari rasmi ameweza kumuunganisha Odero katika chama cha Freemason, na tayari watu wengi wameshajua kwamba Freemason ilikuja kwa niaba ipi. Lakini mambo yalipofika si mambo, dunia bado ni ya moto kabisa, baada wahenga pia hawaamini kwamba dunia inaenda kupotea. Kwa hiyo naweza kukuambia hivi, watu ni damu nzito na majonzi mazito baada ya eneo kubwa ambalo imefanyika kafara ya King Cobra pamoja na Odero. Imepelekea mambo haya maafa makubwa, ambapo Wakenya hawaamini nini ambacho kimewakuta. Hii yote imetokana na mambo ambayo yametokea katika miezi kadhaa katika pale wanakuambia Kenya. Kwa hiyo ambao hujasubscribe, kwamba kumbuka kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Dondosha comment yako hapo chini afu niambie, je, nini ambacho kinafanyika na je, upo tayari kujiunga na chama cha Freemason? Kama upo tayari, basi we hakikisha utapata chote kinaga ubaga, mambo yote yatafika kama yalivyo. Na habari hizi mimi nakuletea tu muda wote ambapo zikiwa hewani, kwa sababu kilichofanyika mpaka sasa unaambiwa ni hatari kubwa na ni mazito mno. Lakini inakupasa tu ujue kwamba maisha pasipo kusimamia na kitu fulani, basi maisha hubadilika muda wowote na nyakati yoyote. Na kama huja subscribe, basi kumbuka kusubscribe. Wote kwanza tuseme ameni tu ambao wanaamini kwa uwepo wa Mungu watavuka mwaka 2026 na kuingia mwaka mzima na maisha yanaendelea. Unaambia bwana, mwaka una safari ndefu, kwa sababu hutoweza kujua kwamba siku gani na wakati gani unaweza kuondokewa duniani na muda gani na wakati gani Mungu anaweza akakuchukua. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuomba Mungu na Mungu akusaidie, akurehemu na akuongoze pia, kwa sababu kwa hiki ambacho kinafanyika ni hatari kubwa, hatari mno. Na kwa sababu Freemason walipanga njama kubwa ni kutoa kafara. Kafara zimevuja tayari, kwamba kafara zito za Freemason tayari zimetoka. Unaambiwa hili jambo kila mtu haamini kwamba machoni kwake ilitakiwa lije litokee jambo kama hili, lakini ndio mwaka umeamua kwamba Freemason wameamua kudhihirisha ukubwa wao mwisho wa mwaka. Je, hii ndoa kweli ni ya Freemason? Hii ndoa ilipangwa hivi hivi? Ilipangwa Odero na King Cobra wakutane na kuwa katika chama cha Freemason? Ndio hivyo kwamba ilipaswa Freemason waweze kufanya kafara zito. Bwana, unaambiwa kafara lazima ziwepo ili maisha yaendelee, na sikutishi wala sikuogopeshi, lakini nakwambia inabidi ufunguke. Kama umaskini wako ndio uoga wako, yani uoga wako ndio umaskini. Kwa hiyo uendelea kuvutavuta muda, lakini wenzako tunasonga mbele na kumwomba Mungu, tunaomba utusaidie na uturehemu, kwa sababu hiki ninachokisema ikawe neema kwa kila mmoja na kwa kila aliye na fursa, kwa sababu kama utazingatia hayo maandiko basi huwezi kufika popote. Na unaambia mafanikio yote yanahitaji jitihada na nguvu, yani unaambia pasipo kuvuja jasho wewe ujue nitakula wapi. Unaambia kabisa lazima uvuje jasho ili niweze kabisa kukaribisha na niseme chao mpaka wakati mwingine.